Wanaume wengi wameoa wake za watu. Nani anaelewa maana ya harusi? Harusi sio ile sherehe, ile ni ndoa. Ndoa huwa inatangulia, anamelemeta, alafu harusi huwa inafuata baadaye, na harusi huwa iko kwa mwanamke tu. Harusi ni bikira, linahusisha damu ambayo mwanamke anaitoa kama alama kwa, mnanielewa eh? Sasa kuna mabinti ambao walishakabidhi tayari lile agano kwa watu wengi, kwa akija kuolewa anaolewa kama mke wa mtu mwingine. Ndio maana nikamwambia kuna mabinti wanaomba Bwana tupe mume, Bwana tupe mume. Mungu akiwaangalia anaona mbona tayari agano lako ulishampa Juma, ulishampa James zamani. Mungu akiangalia anakuona wewe ni mke wa mtu. Sasa bahati mbaya mabinti wengi hawajui kutangua lile nini agano, ili wawe huru sasa wasubiri agano jingine. Hai wadada, hai mabinti zangu, hai mabinti, mlipeleka wapi harusi zenu? Bwana unikumbuke, unione Bwana, nionekanie Yesu. Akuonekanie vipi? Anakuambia wewe mbona tayari unataka nini? Mwanaume wako ndo kakuchiti kaenda kuoa mtu mwingine, nenda kafumanie.